Haya, karibu sana, tuendelee basi kwenye episode ya 26. Sasa tumeanzia nyuma kidogo ili basi kukumbushana kidogo kilichotokea. Hapa ndipo tabu yote ilipoanzia. Wenwen alipokuwa akitaka kumsaidia baba yake, basi imeonyesha wazi kwamba Gao Ruwen yeye ni mbinafsi na anachotaka ni kufanya kile anachotamani tu, yani hawezi kumsikiliza Wenwen. Kwa hiyo katika mabishano hayo ya nafsi yake, basi unaweza kuona alimpiga usingizi Wenwen. Kijana anakuja kuamka amefungwa kamba na nini. Ndio sasa akaanza kujitahidi kujiokoa. Hii imemfanya ajue kwamba basi Gao Ruwen hayuko ukurasa mmoja na yeye. Ndio imebidi sasa kijana ajifungue kamba zile kwa ajili ya kujitoa pale alipokuwepo. Akajitoa pale, akachukua mioni yake faster sana akaenda kwa mzee wake. Sasa anataka kumsaidia baba yake. Anamuita baba yake, anamwambia baba, geuka huku, mimi nataka nikutoe hapo.
你过来。
Sogea, nataka nikutoe humo ndani. Nafikiri kipande hiki ulishakiona. Kwa hiyo sasa tumeanzia hapa picha halisi ya tofauti zao, yani kati ya Wenwen pamoja na Gao Ruwen. Hivi ndivyo ilivyoanza. Maana yake sasa hawa wawili maana yake hawawezi tena kusikilizana. Kuna mmoja yeye anataka anachotaka yeye ndio kiwe hicho hicho. Sasa ngoja tuone mwisho wao sasa utakuwa namna gani. Kama pia Wenwen haelewani naye, maana yake hata Wenwen ni adui yake. Imagine unakuwa mpaka adui dhidi yako mwenyewe. Yani wewe ndo adui wa maendeleo yako wewe mwenyewe. Unakuwa kikwazo cha mambo yako mwenyewe. Anatoka pale anakutana na kijana. Kijana sasa anamwambia sasa mambo ya kukimbizana mchezo wa paka na panya, uishie hapa. Akawa anajaribu sasa kuangalia namna gani atajisaidia yeye mwenyewe pamoja na mzee wake. Haya, tunarejea kwenye kisa hiki ambacho basi kinamhusisha binti wakati alipoamka, simu ilikuwa bado iko hewani. Ni kutokana na maamuzi aliyoyafanya Ruo Chen. Hakutaka hiyo simu ikatwe. Kwa hiyo basi usiku kucha, yani simu ilikuwa iko hewani tu. Hatimaye basi ndio hivyo, binti anaamka akajaribu kuongea, anataka kuona jamaa yuko macho au vipi.
刘若琛，
Akaanza kumuita Liu Ruochen.
若琛，
Liu Ruochen.
已 经醒了。
Mambo vipi? Kumbe ushaamka? Ah, mimi niko macho kitambo tu.
你听一下，
Oya, nisikilize. Kuna jambo nimegundua jana usiku.
高若文的吗？
Ni kuhusiana na Gao Ruwen au nini? Akamwambia wewe sikiliza kwanza. Kitu cha kwanza alichofanya ni kumwekea sauti ya wakati ambapo alikuwa amelala, kumbe alikuwa anakoroma. Kwa hiyo akamrekodi bwana. Sasa kama ndivyo unakuwaga na shida gani lakini? Mimi naenda zangu kuswaki bwana. Kwa heri.
起来。
Oya, inuka. He, kitendo cha mzee kuwa anawekwa katika kisima alafu hafungwi, sasa ameanza kufungwa kabisa. Sasa kamchezo kameanza. Mzee alirudishwa kule. Wenwen akaanza kugombana naye. Sasa kwa nini unamtesa baba namna hiyo? Unajua hata yeye aliwahi kunitesa pia. Alafu huyu mzee nilikuwa natamanigi sana kumuua.
你不要
Wenwen akashangaa. Akamwambia lakini tafadhali usije ukamdhuru baba tafadhali.
做什么都可以。
Usipomdhuru hata mimi niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako wewe.
再让我发现，我就
Akamwambia naona sasa ikiwezekana kama atanisumbua tena navunja miguu yake kabisa. Akamwambia sasa ukifanya hivyo tutagombana.
如果你
Akamwambia unataka nikuoneshe? Ikiwa utanisikiliza hata mimi na wewe hatutaelewana. Nitahakikisha huyu mzee hutamuona tena. Alipata woga sana baada ya kusikia kile ambacho basi Gao Ruwen anaongea. Unajua kuna mtu unaona kabisa ni adui amekuja kwa ajili ya kazi maalumu. Anaweza akasema kitu au kadhani kama anatishia. Leo sasa Fanfan yuko pamoja na Pikachu. Unakumbuka huyo papi anaitwa Pikachu.
喂，
Oya vipi? Wewe umempeleka wapi Pikachu tena? Leo kuna jambo inabidi tufanye pamoja.
我是很有兴趣了解了，不过，
Basi sawa, nahitaji sana kuona hicho unachosema. Tawasiliana nawe baadaye.
拜拜。
Haya, bye bye.
我没有小孩，但是我养皮卡丘。
Sasa Fanfan wakati anaongea na simu, Kumbe basi Pikachu amekata kamba bwana, sijui kakimbilia wapi. Akaanza kupambana kumtafuta.
小皮兄弟，小皮兄弟，不会这么巧吧？我刚好要去找你们。哎，你妈呢？小皮兄弟啊，有个问题我一直想问你，你是怎么做到什么都不做就能让帆帆那么开心的？哎，
Haya, nimekuacha hapo kidogo uweze kusikia. Kuna watu huwa wanaongeaga na mifugo jamani. Kuna watu hata wafugaji wa kuku. Akienda akiweka chakula.
吃吗？
Wewe naye sogea kule. Yaani anaongea kama anaongea na binadamu. Sasa ndio hivyo, jamaa naye alikuwa anaongea na Pikachu. Imagine anasema na mbwa. Ingawa inasemekana katika wanyama wa kufugwa nyumbani, mbwa ni aina ya mnyama ambaye ukisema naye huwa anaelewa. Sasa sijui watafiti waliwezaje kutafiti hilo jambo.
你在这儿。
Binti amekuja anamuuliza, sasa saa hizi tu mapema imekuwa vipi huko huku?
我叫，
Hey, kila wakati binti anataka kugombana tu. Kumwambia mimi nilikuwa napita zangu nikaona kajibu kako pembeni hapa, kumbe ni Pikachu wetu huyu.
但是我是偶
Na nilikuwa nimenunua chakula kwa ajili yake, ndio maana nilikuwa nakuja nacho. Sasa ndio maana umeona nampa hapa.
弄 丢了。
Niambie na wewe ulikuwa unaelekea wapi?
丢呢？
Kumwambia mimi nilikuwa na mambo yangu. Hata hivyo usijifanye kwamba unampa chakula sana.
当时，
Unampa rushwa akupende sana ama? Eti Pikachu. Nikuulize, mama amekupoteza poteza vipi? Na mimi nakupa chakula ama nilikuwa nakupa rushwa? Hebu niambie, eti baba amekupa rushwa?
你 去哪儿？
Sasa unaenda wapi basi?
不，上班。
Naenda zangu nyumbani, wewe naenda kwenye kazi bwana. Wakaachana kwa jinsi hiyo. Haya, huyo ndo baba yake Fanfan, anajiachia tu kwenye bembea, anaitwa mzee Fenjin, unaweza kumuita Lu Fenjin. Huyo ni mke wake anaitwa Yashi, ama unaweza kumuita Li Yashi. Basi akaja amemkuta mume wake pembeni pale, yuko busy katika kuchora chora nini vitu vyake kwenye diary na nini, anatengeneza listi yake. Akampokonya, nataka kuona nini ambacho kilikuwa kinaandikwa.
疼老婆100招，
Sasa kumbe mzee alikuwa anaandika mbinu 100 za kumpenda mke wake.
最漂
Kwa namba 1, kwanza namsifia mke wake ni mzuri sana, anataka awe namsurprise kila siku.
精细，
Namba 2, nataka niwe namfanyia surprise mke wangu kila wakati.
龙溪。
Namba 3, nataka nijue vyakula vyote vizuri ambavyo mke wangu anavipenda. Namba 4, nataka nijue mitindo ya nguo ambayo mke wangu anapenda kuivaa.
你没事，你写这个干嘛？
Sasa mbona sioni chochote cha kwako ulichoandika? Kumwambia mke wangu,
太惨了，
mimi ni mtu ambaye nakujali sana.
把 我毕生的绝学。
Nafikiri kwa kadri tunavyokujali maisha yetu yanakuwa marefu. Basi akamkumbatia. Wanapendana kweli kweli.
是，
Kumwambia sawa, nimekuelewa.
我知道你是好心，
Ninajua kwamba wewe ni mkarimu sana.
咱们还是别添乱了吧。
Sasa nakuonya usije ukaanza kuwa mkorofi.
想法，
Wengine wanakuaga wakorofi, wanafanya mambo wanayotaka wao.
所以啊，一切随缘吧。
Kwa hiyo nadhani unaelewa ninachokuambia, eh? Si unanielewa lakini? Basi kitoto chao sasa. Sasa haka tutakaita manake sasa unajua kuna Fanfan alafu kuna Miss Lu. Sasa manake yani Lu anaitwa, I mean Fanfan anaitwa Miss Lu Fanfan.
三，
Sasa huyo mdogo ni Fanfan, si ndio? Itabidi ili tumtofautishe mkubwa tumuite tu Miss Lu, ili uweze kumjua, au Sister Lu.
擦了吗？
Mtoto kaamka anaulizwa vipi, umeshaswaki?
扫了吗？
Hapana. Umenawa uso? Hapana. Sasa kwa nini uko hapa saizi unasikiliza au kutazama nini ili ujifunze kitu gani? Nenda haraka kamalize kazi zako za shule kwanza. Kakafukuzwa maskini, kakakimbia haraka haraka. Basi wakabaki maveterani wawili hapo, Wanaonesheana mambo pale. Kijana eti ameachia kifua kidogo wazi. Kifua chenyewe hana. Akamwambia Lu Fenjin. Sasa angalia wanaanza kuonesheana mahaba. Mama anapenda hii moment kinoma.
哎呀，
Kwa hiyo anajiachia tu design hiyo. Akamwambia mke wangu mimi nakupenda sana. Wanaambiana maneno mazuri, maneno ya kujenga, maneno ya kuleta afya. Basi ndio hivyo.
你这样做有什么意义？你
Hivi kuna haja gani ya kufanya haya yote? Kwa nini usimwachie tu baba?
我们的事啊，
Mimi sioni kama baba au mama walitudhuru kwa jinsi yoyote. Basi Gao Ruwen akaanza kumletea noma. Akamwambia unataka kunielekeza au kunifundisha cha kufanya?
是同一
Yaani na maana wewe umeshasahau kwamba mimi na wewe ni mtu mmoja.
亲近的人，
Mimi ndo natakiwa kuwa mtu wa karibu zaidi kwako.
不舍得。
Kama isingalikuwa ni kiburi chako, nakwambia leo ningehakikisha hata wewe nakutimua hapa nyumbani.
知道我在干什么吗？
Kamtandika ngumi, akamwambia hivi unajua unachofanya hapo wewe? Wakati tunavuta pumzi kwa dakika moja, hebu zingatia kwenda kwenye link hapo chini kwenye comment, hakikisha bwana umesubscribe. Kuna linki ambayo nimekuwekea hapo ya YouTube na kukumbusha kila wakati tafadhali. Nafikiri nitakapoanza season nyingine nitakuwa na promote kitu kingine kabisa. Hii promotion inahusiana na channel ambayo nimeiweka katika link yake, nimeiweka katika sehemu ya comment ambayo nimepin hapo. Kwa hiyo nikienda kwenye sinema nyingine nitakuwa na promote channel nyingine kabisa.
老板，我马上。
Hebu niambie uko tayari? Leo walikuwa wamepanga mikakati yao. Nimependa hii color grade hapa, naona wameondoa rangi yote ya njano njano.
好了，
Naona kuna rangi fulani hivi kama nyeupe fulani hivi, safi sana.
事情
Mwambia sasa sikiliza. Kuna vitu fulani ambavyo nahitaji kuvifanya.
什么事？
Unataka kwenda wapi? Unataka kufanya nini? Wakati huo kumbuka, huyu anajiweka kama profesa. Akaanza kumuuliza huyu jamaa, kwani kuna kosa gani ulilolifanya? Kwa sababu makosa yako yote uliyofanya hayatakiwi kujirudia. Alipoinua uso namna hii,
我 为什么会在这儿？
jamaa akamwambia ulikuwa hujui ni mimi, umeshangaa nimekuja hapa sio?
要的是
Basi wakaanza kuulizana, kwani tatizo nini?
样子。
Ni kitu gani unachojaribu kufanya?
成现在这样怎么了？
Mwambia unajua hicho unachojaribu kufanya hapa sio kitu kizuri.
金钱，
Mimi saizi na enjoy utajiri, naishi maisha ninayotaka.
我要什么有什么，
Na sasa ninacho kila kitu ninachokihitaji. Kwa nini unanisumbua?
我再也不会被别人欺负了。
Nataka nikwambie huwezi kunichukulia poa kama zamani.
现在就只有
Ila mimi nikitaka naweza kukufanya wewe chochote ninachotaka. Basi yule bwana akamwambia sawa, naelewa. Inaonekana basi miaka ya zamani umepitia mengi sana.
这，
Akamwambia basi hiyo haijalishi. Wewe subiri nikuonyeshe.
你有没有想过，
Hivi kwani ushangai kitu gani ambacho baba kinamfanya mpaka awe vile?
你替他
Akamwambia kama nilishakwambia kitu ambacho nimemfanya, unaniuliza ili iweje? By the way, hapo anaongea na Wenwen.
怂样，
Kwa hiyo Wenwen alikuwa anamsikilizia na anatamani sana basi Gao Ruwen amwachilie baba yao katika ile hali aliyokuwa nayo.
胆小，
Kamwambia mimi kusema ukweli najisikia vibaya, na kadiri muda unavyozidi kusogea najisikia udhaifu mwingi kwa sababu wewe unamfanyia baba mambo sio. Na mimi kweli sio kama wewe, japokuwa unasema wewe ni mimi lakini mimi sifanani na wewe.
你闭嘴！
Wakati anabishana naye akashangaa amegeuka hamuoni tena. Hatimaye baada ya dakika chache akafanya maamuzi, alienda mpaka kwenye shelfu lake la vitabu, akashika nakala moja ya albamu ya muziki. Sasa anaanza kuitazama, geuza, anaitazama. Ni nini ambacho anakusudia kukifanya? Nafikiri kwa episodi chache hatujaweza kupata nafasi ya kumuona Mingyu, hatujaweza kupata nafasi ya kumuona Xiaoyu. Hawa wawili kwa muda kidogo hatujawaona. Tumemwona Yishio zaidi, sasa hivi yuko karibu sana na Fan Fan au Sister Lu kama tulivyosema tutakuwa tunamuita hivyo. Kwa hiyo tuna muda kidogo hatujawaona Mingyu pamoja na Xiaoyu. Mingyu ni yule superstar mwanamuziki, kijana mdogo ambaye basi amekuwa maarufu, wametoka katika maisha ya tabu sana. Yeye pamoja na Xiaoyu wakiwa basi wanajitafuta katika utoto wao, kwa sababu ni watoto yatima, hawakuwa na maisha wala utajiri wa aina yoyote. Wamekulia katika vituo vya watoto, wamekuwa wanapambana na maisha tabu na nini. Kwa hiyo basi hapo walipofika ni katika yale mazingira ya kuanza sakula matunda ya maisha yao. Kwa kiasi kikubwa sana kuna mambo mengi ambayo wamepitia. Kwa sasa hivi sasa Mingyu amefanikiwa sana katika eneo la sanaa ya muziki. Amefanikiwa kwenye eneo la sanaa ya muziki kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo basi ndugu yake wa karibu ambaye walikuwa pamoja katika utoto wao katika kile kituo cha kulelea watoto yatima, ni mtoto au binti mdogo anaitwa Xiaoyu, ambaye basi walikuwa pamoja na wenyewe wakawa wameamua kupeana ahadi kwamba wewe utakuwa kakaangu, mimi nitakuwa mdogo wako.
Sasa hapa mwishoni tumeona basi Gao Ruwen ambaye anajiita profesa akiishika picha ambayo inawaonesha inaonesha ni kama vile nakala ya albamu ya Mingyu. Sasa ni nini kwa ambacho kimemwingia akilini? Sijui ni kitu gani, lakini tunaweza kuona zaidi ikiwa basi tutaanza kuangalia episode inayofuata. Kingine ambacho tumeweza kukigundua ni kama basi kuna tofauti kubwa. Nilianzia episode hii sehemu ambayo inaonesha tofauti kati ya Gao Ruwen pamoja na Wenwen ilianzia wapi. Kumbuka yule ni mtu mmoja, ni mtu mmoja, lakini basi anabishana na nafsi yake. Ni kama vile yani pamoja na dhamira aliyokuwa nayo, lakini ndani ya nafsi yake pana ugomvi, yani kuna mvutano, kuna kukataa na kuna kukataa kukubaliana. Umeelewa? Kuna kukataa na kuna kukataa kukubaliana. Kukataa maana yake ni ile no kabisa. Alafu kuna ile kama kuna staki nataka fulani ambayo inatokea. Kwa hiyo sasa unaweza kuona Wenwen yeye ana mipango fulani ambapo anataka baba yao awe huru, lakini basi kwa upande wa Gao Ruwen yeye ameamua kumweka baba yao katika kifungo kizito ambacho ni kifungo cha kichawi kabisa. Maana yake ile basi ni kama vile amemchukua msukule hivi, yani ameitenga, amefanya ameiteka akili yake ikawa imepumbazika moja kwa moja. Basi tutakutana katika episodi ya 27 kwa mwendelezo zaidi tuweze kuona mambo yatakavyokuwa kuanzia hapo mbele. Haya, asante sana kwa muda wako, tukutane kwenye episodi ya 27.